Amekosa mbele ya Mungu, Amy na uso wa ulimwengu. Ukurasa wa 41.
Naomba nikuite mpenzi, japo naelewa kuwa ni vigumu kwako kusadiki kuwa bado wewe ndiwe waridi la moyo wangu. Hashakumu kama kauli zangu hizi zitatonesha majeraha fulani kwa fulani mtimani mwako. Niwie radhi, Amy, sikunuia kuyafukua ya zamani yaliyopita, pengine yaliyofukiwa na kusahaulika. Nafahamu fika kuwa ulistahili na unastahili maisha mazuri kuliko yale uliyoishi katika uhusiano wetu huu wa bahati nasibu. Wacha niseme nimekosa. Nimekosa mbele ya Mungu, mbele ya Amy wangu na mbele ya uso wa ulimwengu. Sijui ni nani wa kumlaumu kati ya nafsi yangu na shetani.
Pili, mwenye upweke. Anajihisi upweke kwa kukosa mtu yeyote wa nasaba au rafiki wa kumwangalia. Ukurasa wa 50.
Maisha yangu hapa hospitali nitasema yamekuwa mazito kwa upande mmoja na mepesi kwa upande mwingine. Mazito kwa kuwa mara nyingi nimejihisi mpweke kwa kukosa mtu yeyote wa nasaba au rafiki wa kuja angalau kunichungulia. Zaidi yafika moyo kusikia waja wanaopitapita huku katika jina la kututembelea sisi manusura wakinong'onezana, "Hawa hawawezi kupona, watakufa tu hatimaye."
Tatu, mwenye mapuuza. Anapuuza ushauri wote anaopewa na mkewe pamoja na majirani. Ukurasa wa 51.
Mwenzio kalenda ishawadia siku, sioni tena. Wajipata una mke na watoto usiowajua wala tena wako wapi. Hata mume wangu, mwenendo wako huo watia wizara. Kashfa na vituko vyako vinashangaza wengi. Majirani na marafiki wamekuhusia mara ngapi uirekebishe tabia yako hii, uniheshimu mimi na watoto. Wazazi na wakwe zako pia uwape heshima, wakawa wote ni wabaya kwako.
Nne, msema kweli. Anasema ni kweli alistahili kudhulumiwa na pombe. Ama kweli nastahili pigo hili. Ukurasa 51.
Kaka zangu na dada zangu walinitafika zamani za kale nilipojikwaa kipurukushani. Wakakumbuka lile zogo nililozua siku ya kusindikizwa kwa mpwa wangu, mtoto wa dada Natasha. Watu wanaomboleza. Nikaja na fujo zangu bila kujali wala kibali na kuvuruga shughuli maziarani. Nilipokanywa nikajitia mwakuzi. Aibu iliyoje jamani! Si kuwaheshimu hata watu. Ama kweli nastahili pigo hili.
Tano, amekosa heshima. Haheshimu familia yake, Amy, watoto, wazazi na wakwe.
Tulikuwa tumesoma hapo.
Sita, mwenye shukrani. Anamshukuru sana Amy kwa ukarimu wake kwa kujitangaza kuwa tarishi wake.
Si Amy, ni nani? Mwanaheri. Geuza hapo. Nani alikuwa tarishi wake? Si ni Mwanaheri? Si Amy. Geuza hapo.
Ukurasa wa 52.
Kisa changu ni kirefu hivi, lakini nitakifupisha, kivumilie nakusihi. Wamekivumilia Salim ambaye nimemgeuza katibu na Mwanaheri hapa ambaye ndiye nitakayempangaza utarishi. Mwanaheri ameniahidi kuwa atafanya juu chini kuhakikisha kuwa umeisoma barua hii. Namshukuru sana kwa ukarimu wake. Kwanza kwa kuiona haja ya kuja kunijulia hali na Na pili, kwa kuridhia kunichukulia barua hii hadi kwangu. Ama kwa kweli, nimlipe nini sijui. Mungu aipokee rai yangu, amruzuku Mwanaheri sana na katika utu ukubwa wake.
7. Mcha Mungu anasema Mungu aipokee rai yake na kumruzuku Mwanaheri. Ukurasa wa 52.
Amesoma.
8. Mzembe anaamka saa 6 mchana licha ya kuamshwa saa 4 na Emi. Ukurasa wa 52.
Siku ile ya maangamizi waikumbuka bila shaka. Ilinyesha asubuhi mvua ya nanyeng'enye. Kama ilivyo desturi yangu nilichelewa kutoka kitandani. Nikachelea kupigwa na ubaridi huo wa alfajiri. Nikachagua kutulia tu nikitalii dari. Yapata saa 4 hivi ukaja kuniamsha, huku wanitikisa, Baba Zawadi, Baba Riziki, twende uamshe kinywa.
8. Mlevi huenda mtindi kwa Mama Pima kulewa. 9. Anamlahaka Wema. Anahusiana vyema na wanawe Zawadi na Riziki kwani anamsindikiza na kuzawadi anamwambia alipo Emi. Ukurasa 52.
Sikujibu, nao ukanikoma. Nilimaliza kufungua kinywa mwendo wa saa 6 mchana. Zawadi aliniambia kuwa ulikuwa jikoni wachoma mahamri. Samahani. Sikukuaga. Niliogopa ungetaka maelezo marefu marefu ya kulikoni, waendapi, warudi lini. Walinisindikiza Zawadi na Riziki. Tukaagana wakarudi nyumbani huku nikiwaahidi pipi zao. Nami huyo nikaenda zangu mwanakwenda.
Mwoga ni mmoja wa walevi ambao hawakutaka kusalia kwa Mama Pima asije kuwa ndiye shahidi wa nusura ile. 53.
Watu wakavumaa kwa kituko hiki cha kusimamisha damu mishipani. Ilikuwa ni kila mtu kiguu ni pombe. Watu wakatawanyika kama siafu waliomwagiwa jivu la moto. Hakuna aliyetaka kusalia hapo asije kuwa ndiye shahidi kwenye nuhusi hiyo.
Damu ilimkauka mwilini kwa woga akiwa wa Anjelika. Ukurasa wa 55.
Ama kwa kweli nilikuwa kwenye mikono salama si haba. Na ndiyo maana ya kutamani mbingu ianguke inifunike na kunimeza. Dakika yoyote ile damu ingenikauka mwilini kwa woga. Tayari viungo vilikwisha nilegea. Nahisi mchanganyiko wa kichefuchefu na kizunguzungu.
Mvunja sheria anakunywa pombe haramu kwa Mama Pima. Mbarifu Kalenda inapotimia pesa zake zote anaishia ulevini. Mcheshi anasema Anji alijiremba kwa kila aina ya malemba, angefikiria anaingia jukwaani kuingiza drama. Mzizi anahusiana kimapenzi na Anji ilhali ana mke Emi. Mwenye mapenzi Anamwambia Amy anampenda, ukurasa wa 57.
Japo maisha yangu yamechanganywa na kuitwa najisi na tamaa yangu mwenyewe na ghiliba ya ulimwengu, bado ningali na thamani mbele ya macho ya wanipendao. Machafu niliyopitia hayatawekea kikomo maisha yangu. Hayatanigeuza mwenda mbio. Sharti niishi, nitaishi kwa imani. Nitaishi, nishabadili tabia na ndiyo sababu nakuhitaji. Naomba uje unipunguzie Amy. Naomba uje unitoe kwenye lindi hili la majaribu, Amy. Naomba nafasi ya